Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Ashatu Kijaji amesema serikali imeweka mpango wa kuanzisha benki za wanawake nchini ili kuwawezesha kujiimarisha katika uwezeshaji wa kifedha. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Dkt. Kijaji amesema mpango huo utawawezesha wanawake walio katika asasi za fedha maarufu kama vikoba kujiwezesha kiuchumi. Mwandishi wetu Levina Kateule ana taarifa kamili.
Vikao vya bunge vinaendelea mjini Dodoma ikiwa ni bunge la bajeti, na kama ilivyoada vikao hivi huanza kwa maswali na majibu, ambapo wabunge wanapata fursa ya kupata ufafanuzi wa masuala kadhaa. Miongoni mwa maswali yaliyopata ufafanuzi ni suala la vikoba na uendelezaji wake, ambapo naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji akatoa ufafanuzi.
Serikali imeweka mazingira mazuri na tayari taasisi za kifedha au benki za jamii zinaanzishwa. Hivyo na washauri akina mama hawa, na mimi nitashirikiana nao kama mama kuhakikisha kwamba tunaanzisha taasisi au benki yetu ya kijamii ya wanawake sehemu yoyote ile. Naomba nitoe nafasi hiyo, tushirikiane kwa pamoja, wabunge wanawake tushirikiane ili tuweze kuungana na akina mama hawa kuanzisha benki ya wanawake ya kijamii sehemu yoyote ile ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Pensheni kwa wazee ni miongoni mwa mambo yaliyotolewa ufafanuzi na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, vijana na ajira na watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama, ambaye anasema serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya pensheni kwa wazee nchini.
Na ninaomba nilihakikishie bunge lako tukufu, swala hili sio la kulala na kuamka ndani ya miezi 3 alafu ukasema unaanza tu kulipa pensheni. Hapana. Lakini linarejea kusema serikali imeshaanza kutengeneza miundombinu ya kulifanyia jambo hili liweze kutekelezeka. Sheria inayompa mamlaka mdhibiti wa mifuko ya hifadhi ya jamii kifungu cha 5 na kifungu kidogo cha kwanza sehemu ya E imemwagiza na kumwelekeza mdhibiti kuhakikisha anasimamia swala zima la kuona namna gani Watanzania wengi wanafikiwa na sekta ya hifadhi ya jamii ikiwemo wazee.
Kwa upande wake, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amesema shirika la utangazaji Tanzania TBC linaendelea kutafuta ufumbuzi wa tatizo la usikivu wa redio zake katika baadhi ya maeneo nchini.
Ni kweli kwamba usikivu wa redio na hasa redio ya taifa pale Itigi sio mzuri, lakini hii imetokana na mabadiliko ya teknolojia kutoka midwaves kwenda FM. TBC kwa sasa inamalizia zoezi la kufanya uchambuzi wa kuangalia mahali ambapo tunatakiwa kuweka booster na maeneo mengine tunalazimika kupeleka mtambo. Sasa ni lini usikivu utaboreka? Ni pale utaratibu huu wa kufanya uchambuzi utakapokamilika, na ni hivi karibuni kwa sababu tuko mwishoni kabisa. Upembuzi ukimalizika, tutaamua sasa Itigi tunaweka mtambo au tunaweka booster.
Majadiliano kuhusu hotuba ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano yanaendelea mjini Dodoma. Levina Kateule, TBC.